E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa ndani ya chaneli yetu. Habari kubwa ya ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili wa goli ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba siku ambapo Simba waliweza kutuhabarisha kwamba siku ya leo ifikapo majira ya saa 7 watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji ambaye atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo eneo lilokuwa limebakiwa kukamilishwa usajili ni katika eneo la golikipa, ambapo klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kutangaza rasmi kumtangaza golikipa mpya Jefferson kutokea katika nchi ya Brazil, ambapo golikipa huyu anakuwa ni golikipa wa kwanza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba kutokea nje ya bara la Afrika, ambapo golikipa huyu anatokea katika bara la Amerika Kusini na golikipa huyu ni Jefferson Luis, miongoni mwa magolikipa ambao kwa upande mwingine wana profile kubwa sana kutokea katika nchi ya Brazil. Jefferson ni golikipa ambaye kwa upande mwingine amezaliwa tarehe 14 mwaka 1994 mwezi Julai, ambapo mpaka sasa tunavyoongea amefikisha miaka 29. Na Jefferson ni raia wa Brazil, ana urefu wa mita 1.92 na huyu anacheza katika eneo la golikipa, anatumia mguu wa kushoto. Ni golikipa ambaye anajua kufanya saves za maana kweli kweli, na ni golikipa ambaye kwa upande mwingine mpira unapokuja miguuni kwake basi unatulia. Ilikuwa ni pendekezo la kocha Robertinho Oliveira kwa jinsi ambavyo golikipa huyu ameweza kuonyesha ukakamavu katika msimu uliomalizika, ambapo alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Resende Football Club iliyokuwa ikishiriki Serie D pale Brazil, ambapo zinaonyesha takwimu za mwaka huu 2023. Golikipa huyu amecheza mechi 10 akitoa clean sheet mechi 2 huku akifungwa mabao 14, na ni golikipa ambaye kwa upande mwingine alikuwa akianza katika kikosi cha kwanza cha Stende. Na tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu amevitumikia vilabu tofauti tofauti vya pale nchini Brazil, ambapo mwaka 2017 alichezea Resende na mwaka 2019 2020 akaitumikia Athletic ya pale nchini Brazil, na mwaka 2019 2020 akairudi tena klabu yake ya Resende, na mwaka 2020 21 akachezea klabu ya Itabaiana ya pale pale nchini Brazil. 2020 21 katika dirisha dogo la usajili akarejea tena Resende, na 2021 22 katika dirisha kubwa akajiunga na Volta Redonda, na mwaka 2021 22 akarudi tena Resende. 21 22 akaenda katika klabu ya AC Iomas ya pale nchini Brazil, na mwaka 21 22 akarejea tena Resende. 22 23 katika dirisha lile kubwa la usajili alichezea klabu ya Itabaritio FGMG, na mara baada hapo mkataba wake ukamalizika 2022 23 katika dirisha dogo la usajili akarejea Resende. Kwa hiyo tunaona mara baada ya klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa golikipa huyu, basi kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba pindi atakapopewa nafasi basi atakwenda kuonyesha kile alichonacho ili aweze kuaminiwa zaidi katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Ni golikipa wa kimataifa ambaye CV yake ni kubwa kama tulivyokuambia hapo, amepita katika vilabu mbalimbali pale katika bara la Amerika ya Kusini, miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya poa sana. Kwa hiyo Simba mpaka Manula atakapopona basi golikipa huyu atakwenda kusimama katika milingoti mitatu, na huenda kama akionyesha kiwango bora zaidi ikawa ni changamoto kwa golikipa Aishi Manula. Shuka eneo la comment kwa usajili ambao Simba wameufanya, nini maoni yako, nini mtazamo? Asante, bye bye.